Leo kwenye Wax Tikitaka, it's a Wednesday thing, yani it's a ukondi thing. Tunawapeleka na rada ya ukondi, yani mapenzi. So tune in to Wax Tikitaka kwenye Radio Citizen Radio number, tuwapeleke na rada, tuwapeleke na rieng, au sio? Cutie the girl child representative ndio hiyo sasa. Katambe basi, Renat, Renat. How you Ann Njoroge, simple girl from Las Vegas. Nimegrowia Nakuru by the way, Las Vegas. Mi ndio ule msee, mi ndio ule dem. From ushaisikianga from grass to grace. Ndio hiyo sasa. Nimegrow up Las Vegas and right now pali nimefika, I'll give you my story, but pali nimefika saizi Radio Citizen presenter. Mi hufanyaga mid morning pale, wanapenda kuniita Cutie adi girl child representative. Mazee, story ni noma. Tulianza kitambo, tumetoka far, tumetoka mbali, just a usual girl. Una grow up, kutoka high school, uko na dreams zako, unaenda kule. So my mom alikuwa anatakaga sana sana nikuwe nurse ama teacher, but naweza sema like I know she wanted the best for me. Parents wants the best, wanatakaga the best for us. So nilianza kama madhe alikuwa anataka kunieka nursing, karibu niingie box by the way, but always from class 8, eh? I remember even my class 8 teacher alikuwa anani encourage, na pia nikiwa form 4 hadi mode wangu wa form 4 akani refer, akaniambia, by the way, UoN kuna tu class fulani ya journalism. I just knew I wanted to be a journalist. Alafu mtu mwenye yani nilikuwa naangaliaga hiyo time nilikuwa nasomaga Standard newspaper. Kuna mtu alikuwa anaitagwa Smita Smitten. I think ilikuwa sijui kama hiyo time ilikuwa inaitwa Pulse, but alikuwa Standard, alikuwa anaitwa Smita Smitten. So when I was in high school nilikuwa napenda kuwa anonymous, nilikuwa naandikaga ma articles naziweka kwa notice board. And then I can't remember the name I was using, but nilikuwa nimetafutaga kitu inaendanisha na hiyo Smita Smitten. So I used to write like articles hapo naziseti hapo, but ni anonymous, watu walikuwa wanajuanga ni mimi by the way. So nilikuwa napendaga kuwa sana journalist. So my English teacher alikuwa amenotice I was so good in English by the English nilikuwa napataga A from class 1 kwenda, yani nilikuwa napataga tu English A, I don't know why, ilikuwa tu ina come through hivyo. So teacher wangu akaona, na huyu dem ako poa ngoso, akaanza kuniuliza unaweza taka kuwa nini? Nikamwambia nataka kuwa journalist but I don't know where to start. Si akaniambia, so mimi nikamwambia gama the dream yangu, I want to be a journalist, but I didn't really know I wanted to be, na nilikuwa najua ni radio kabisa. Juu TV nilikuwa naonanga, TV maze, TV iko na usoro mob, sitaki kuonekana kwa TV because I was shy back then. Unajua uko zile za TV, you're shy, you don't want to be seen, you don't want people to know your life, watu hutaki watu wajue sura yako. So nilikuwa najuanga ni radio, nilikuwa na feel with radio, radio is so powerful, you can hide behind the mic, but also the most powerful thing is a mic. So nilikuwa najiambiaga I just want to do radio. And then nikaanza kugrow up, nilikuwa nasikizaga Penina Karibe na John Karani, KBC, my friend. Yani sikuwa na hataga wasi walikuwa wanafanyaga countdown ingine mwenda. John Karani na Penina Karibe, those were my first people to listen to radio. I feel like radio, you don't really have to go to school. Una need two basics. But I need kutrain you ati lazima ukuwe hivi kukua radio presenter, lazima ukuwe hivi kukua radio presenter. Sometimes ni kama inakuwaga ni kama your personality, sanguine sana sana by the way, ndio anakuwaga hao media personality. So I just knew I had it in me, but nikajiambia by the way, we fanya PR ndio get ugrasp PR. PR lazima uende chuo by the way. So nikafanya PR, but vile tulitokaga hivi, madhe akapataga opportunity. Kuna msee alikuwaga KBC. Madhe akamwambia by the way, niko na girl dem hapa na anapenda hizi stories za radio, TV nini, si umchukue. Na hivyo ndo nikaingia KBC. Nikapatiwa, nikaulizwa unataka kufanya nini? Nikasema nataka tu sekta ya radio peke yake. So nikapelekwa Shoro FM. Challenge ni I don't know Kikuyu. Yes, I'm a Kikuyu but I don't know Kikuyu. Hii generation tumegrow saizi akina Mokoro. Iza Mokoro but hatujui Kikuyu. So challenge was Shoro FM nimepelekwa but sijui kuongea Kisapere. So huyo head of sijui kama niko allowed kutaja majina, but anaitwa Sabina Chege, saizi anakuwaga women rep wa nini wa Murang'a. So hiyo time yeye ndo alikuwaga like head of, alikuwa na head hizo radio zote. Akaniita akaniuliza unataka kwenda radio gani? Nikamwambia nataka kwenda Metro FM. Funny thing, funny fact, Hiyo time yote sikuwa nasikizaga reggae. Brother yangu tukigrow up na yeye ndio alikuwa anadunga reggae. Alikuwa ananidungiaga hivi reggae, ananiekea Bob Marley, ananiekea Maroots. So bro yangu naweza sema yeye ndo alinifanya nianze kusikiza reggae mdogo mdogo. So hiyo time sikuwa nasikizaga reggae by the way. So vile nilienda Metro FM, sasa hapo ndio nilianza kupendea reggae. Nikaanza kusikia akina Elaine, akina Cecil. Hizo ndio ngoma zilianza kunifanya nikaanza kufall in love na reggae, akina Chris Martin, nini nini. KBC unaendaga unakaa, unaweza enda whole day ukae by the KBC. Na hakuna mtu atajali nini unafanya. We 3 months zako zikiisha tacho unainua. Sasa mi nikaona hapa hapa lazima nikuwe mjanja. So nikaanzaga kwenda kurekodia. Kuna boy alikuwa anaitwa Daniel Wahome, alikuwa afanyaga sports. Na juu napenda sports here and there, nilikuwa naendaga kumrekodia ma vox pops. Akaanza kuniambia tuanze kufanya issue ya saa tu na wewe by the way. Nikamwambia inaweza by the way. So the best part is that you're yourself. Unaongea Metro ikukuaga Kizungu ama Kiswahili, unaongea yani ilikuwaga mixture, unaongea language yote unataka. Hapo ndo nikaanza kugain interest, nikaanza kugain confidence. Nataka nikwambie kitu moja, sikuwa ilipwa na msee KBC. And I remember hata hiyo time after attach yangu imeisha 3 months, nakumbuka hata nilifukuzago by the way. Head of radio hiyo time alinifukuzaga akaniambia wewe time yako imeisha itabidi umeenda. Sikuwa ienda, nilikuwa tu mjanja. Nilitumia yako kakadi kangu, kuna kakadi unapeagwa nako KBC unaingia, kaki expire unaenda. But mi sijui kuliendagaje, kuna ujanja tu nilikuwa natumiaga. Nilikuwa naendaga naingia KBC, nafanya mboka yangu, naishia home. Imagine I stayed there for 3 years. So jani ile ukimalizaga kole, ukimaliza kole the first attachment unaitwa, hiyo ndio ilikuwa my first attachment. Nilienda na nikakwama na nikakwama. Nilikuwa nachujago but mimi ni nani? Ai, nilikuwa naenda. So hapo unapata hao wasee ma presenters, nilikuwa swing presenters. So presenters wakitoka waende ati waende sijui wameenda kufanya road shows, inaitagwa road shows ama wameenda nini, mimi ndo nabaki. So wananiambia wewe nifanyie issue. Alafu kwa kuku kwa strict. Sio kama hizi radio zingine ati mtu wote hawezi go on air. KBC ulikuwa una go on air my friend. So nilikuwa najipata usiku sako nafanya usiku sako. Nafanya hii show. Mtu akienda mahali, mtu akienda Kaliv nafanya show. Na sikuwa nalipwa na msee, but I was like, kuna mtu DJ Stano aliwahi niambia one important thing, people pay to be on air, but this is a free platform. We ulipi kukuwa on air. Akaniambia this is the time to build your brand, even if it will take how many years, one day one time itaka kupay off. So nilikuwa nashinda gumu, msee ameniambia mazee, nimeenda first year hakuna job, nimejaribu mpaka kuapply huko KBC, opportunities zinakam Metro FM, mazee haivani, yani imekataa na imekataa na imekataa. But nikajiambia you know what, madhe akani encourage akaniambia weenda tu usichoke, weenda work hard, God will see you your nini, one day one time God atakam kukuona. 3 years down the line Metro FM ikafungwa na mimi nikajitoa. Hata nikasahau stories za media by then, nikajiambia maybe media was not meant for me. Unajua life ukufrustrate mpaka unajiambia maybe media was not meant for me. 2012 2013, kulikuwa na matacho, watu walikuwa na apply matacho, nika apply Citizen. Nikaenda, so nikaenda Hot 96, nikaanza kufanya social media Hot 96 chini ya Waba. My interview was, niliulizwa uko na smartphone, unajua kudo Twitter? Na sikuwa najua kutumia Twitter but nilikuwa na account ya Twitter. So what you do hapo Kenya, ukiulizwa mtu wote akiwahi kuuliza kama unajua kufanya kitu, sema yes. Hiyo usiku go and learn that thing. Then ukamusha in the next day. You don't really have to know something, but I had an idea about social media. Nilikuwa na idea ya social media. Zile za nilikuwa najua Twitter haiwezi nishinda. So nikaendaga best yangu, kuna best yangu alikuwa anajua kufanya Twitter. Nikaenda akanifunza within a night. Nikakaa nikaanza kurun Twitter, Facebook na nini, nilikuwa na uploading stories kwa hiyo nini ya Hot 96, website ya Hot 96. Then pia huko nikatry, baze nikatry. Hiyo time kuna presenter wa reggae alitokaga, kuna kuwaga na show ya reggae inaitwa Drop Zone. So hiyo time Mike Mondo akatoka, Rapture akabaki. Nikatry, nikatry. Baze nikatry, ikakwara na ikakwara na ikakwara. Hadi nikaambiwa ni do demo, nikadu demo. Maze akaniambia, hii haikuwezi, hii si yako. Nikakuwa frustrated, nikajiuliza kwani hii media inashindaga kibounce, unaona venye una bounce hivi ball ina bounce inarudi. Sasa hiyo time nilikuwa na feel ai mazee nikaa media imenikataa, I feel so frustrated, but nikajiambia ni sawa, time yako itakam. So in the meantime si kwenda home ati nikalia, nikajiambia acha nikae home ningoje hadi ile time media itakam. I went and did other hustles. Mazee nilienda hadi nikakuwa secretary wa msee. Sitaki kusema nilienda nikakuwa nilikuwa namphotocopia, but at the back of my mind nikaenda nikafanya degree. Madhe akanipush nikafanya degree ya journalism, nikaenda chuo, madhe akanipush nikafanya masters ya bado ya yani nilienda chuo kaa kuna kitu yenye nashukuru madhangu alinilipia fee na akanipush. I didn't want to go to school after nimefanya kole. Sikuwa najisikia kwenda chuo, nilikuwa nime give up nikasema sitaki, but madhe akaniambia we lazima usome. Nikaenda nikafanya journalism degree, nikafanya my masters. So sasa ikajipa. One day one time Nimekaa tu mtaani tu, unajua vile tu unakuwaga tu kazi yangu ilikuwa kuwatch ma series, nikipata kibarua naenda nafanya 3 months, 2 months, narudi, hiyo do inanisukuma sukuma, then naenda nafanya ingine. So best yangu akaniambia, wase wa Citizen wanatafuta, kuna job inaitwa traffic, kupanga commercials. Akaniambia wanataka kwa apply, wanataka msee. Nikamwambia mazee na feel kama media ni kama hainitaki. Best yangu akaniambia we apply, we apply job, nikarusha. Alafu interviews nilikuwa nimefanya mob, I was so good with interviews. I mean interviews by the way, nilikuwa nimeenda interviews kaa sijui kazi ilikuwa kaa so unajua utaulizwa, unajua interview unauliza go describe yourself, this, nilikuwa najua vile answers zinafuatana. So hata nikituma CV nilitumaga tu zile za ni sawa tunajua hata wataniita. Nikaitwa, nakumbuka hiyo day kulikuwa kuna rain. Nilinyeshewa, nilifika interview hata siku breathe, nikaambiwa wewe ndo wa kwanza unaanza interview. Nikaingia, nakwambia nilichafua hiyo interview. Na si ati naringa ama nini, but nilichafua zile za maswali zote niliulizwa. I was like, it's like I've always practiced for this interview. Sasa mpaka ikafika mahali HR akaniuliza aje, akaniambia ati by the way mbona huja update CV yako? Hapa naona umesema umefanya masters but huja update. Sasa ikakuwa ni issue ya kuto update CV, hata si ati nimefail CV, but nikitoka hiyo interview niliambia tu God, by the way unajua nini? I have a feeling hiyo job ni yangu, nipatie hiyo job. Then nikishapenya media hizo zingine zitajipa. Na hivyo ndo nikaanza job. Hiyo ilikuwa 2016. So in between 2013 after nimetoka hiyo atacho ya Citizen na nini, nikatoka nikakuwa nafanya hustle. 2016 nikaingia job ya traffic. Then one day someone anakama ananiambia, unajua ni aje? Si ulikuwa unafanya reggae, unaona hii kuongea na watu, networks inaitwa ku create networks, unaongea na wasee. Akaniambia si by the way unashindaga ukisema ulikuwa unafanyaga job Metro FM. Kuna tunataka kuanzisha reggae. Hakuniambia ni station gani, tunataka kuanzisha reggae, record demo. Mara hiyo hiyo nikaenda nikarecord demo. Na hiyo story ikaisha. Hata actually what I did, nilikuwa naita wase wengine. Ah, we nipatie nini yako, nipe demo yako. Nilikuwa natafuta hadi ma radio presenters wengine. Naambia hebu nipe demo yako, nazisukuma. Wewe msee akaniambia nataka demo yako. Wewe ndio unataka demo yako. So nikaenda nikarecord demo, nikampatia. But I never saw, honestly, I never saw hii job ya Citizen coming. Citizen is the big, it's radio number one. It's the biggest radio station by the in Kenya. It's the biggest. Yani unajua inspiration yangu siku hizi sana sana inakuwaga mademo na kuinbox wanakwambia mazee uko sawa. Yani uko girl child. Because mostly unapata gani maboy maboy maboy, but unapata dem amekutext anakwambia by the way we to inspire, we tuongelelea ma girl child. So hiyo ndio inspiration yangu ya kila siku. Platform yenye unaweza ongelelea issues zenye zinaendelea tu za kawaida, hata kupanda mat by the way. Kuna issues mob zi happen hapo, unaenda unapeana story yako, ama huku kwa soko, anywhere you just talk about everything. Unajua show yetu ni ya mayouths, so we talk about anything and everything. We are not limited ati mnafaa kuongea hivi na hivi. So na feel like na represent my youths na pia my girl child in particular. Tukianza sana sana, unajua pia kubuild confidence, nilikuwa nimerust. Ukiangalia ile time yenye nilikuwaga KBC and all these years that nimekam sasa nikakuwa radio, number one una feel like umerust a bit, and then kubuild hiyo confidence. Yes, your personality might be wewe ni msee wa kuongea sana, but acha nikwambie, ukipeango mic kuna kitu you happen. Alafu unajua radio kuna vile imepangwa, lazima ujue kufanya 1 2 3 1 2 3. Alafu pia hii the reggae industry sana sana, especially MCs and all that, inakuwaga dominated na machali. Hata radio basically most of the time ukisikiza tenje sana sana ukianza asubuhi, maboy maboy maboy, but it's a male dominated industry. So na feel like hizo ndio challenges zenye unafaa kukaa by the way. And then challenge pia nilikuwa nao ni chemistry. Mazee, kuco-host, I didn't know co-hosting is the most no one, by then no one warned me about co-hosting. Niliambiwa challenges mob, but hakuna mtu aliwahi ni show kuhusu co-hosting. So co-hosting, ku-create chemistry na msee, lazima uhang out na huyo msee, lazima ujue blunder zake, lazima ujue nini ana like, nini hapendi, na yeye pia lazima ajue hizo vitu. Greatest motivation ni girl child in general and the youth. Unajua my youth saizi kuna vitu mob zina happen kwa country yetu, but mi feel like my youths wanachaga like wasee wa use msee anakama na kuuse alafu anaondokea, mtu anakuuse alafu anaondokea. Alafu pia my youth, unajua hatukuwagi na patience, tunatakaga tu ni madechuo nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi zi. So hiyo patience, hiyo kuongea na mayouth every single day. Alafu mayouth tupigia simu wanakwambia, mazee mimi niko hapa napitia hii stress, mazee natafuta job nafanya nini. So hiyo platform tunaweza kuongea, tuna interact na mayouth, alafu tunaweza kuongea plights za mayouth. Like if you listen to the show, like inakuwaga Radio Citizen 10 a.m. to 1 p.m., utasikia mostly si huongea kuhusu hustle za mayouth. So we are able to encourage the, yani that's, I can say that's my greatest motivation. Yani kuinspire tu youth, alafu unapata tu inbox ama DM anakwambia, hey, mazee leo umeniinspire, story umepeana leo, ama venye tuna reach out to youth, youth anakama anaongelelea story yake kwa segment fulani tunakuwaga nayo. That's also an inspiration by then motivation.
Future plans, by the way, nataka kuachieve kukua one of the biggest reggae MCs in Kenya, by the way, because for the girl child it's really hard maze kupenya hii industry. Ni noma, by the way. Unaendaga huko unapata maboys wamejazana hivi, wanakuangalia zile zile, "Ah, huyu tu ni dem, by the way, huyu atakaa hapa afanye 1 2 3." But wacha nikwambie, it's not easy as they think. Watu wanasemaga, "Oh, dem ni msupu, it's easy for you, utaget tu msi atakuangalia." It's not easy, by the way. Sio easy kupenya kwa hii industry yetu. Hii industry yetu ni hard because the men always feel like, "Ah, this is our industry, we are dominating this thing." But acheni niwaambie kitu moja, madem, tutaipenya, by the way, tutaipenya. And I know I'm an inspiration, na pia Jambio ni inspire sana wakiwa Natalia au ni wale some of the reggae MCs wenye wamedominate hii industry. So au ndo tunawacheki, au ndo wako pale mbele yetu, so au ndo tunawafuata pole pole tu tunakam, lakini tutapenya. Nataka kuinspire pia magialde mwingine wakwe zile za "I can also do this, I can be a reggae MC, I can be a radio presenter, naweza ongelelea mayouth, naweza ongelelea stories za mayouth." So future plans ni kukua tu yani mse mwenye ame come out, anaongelelea madem, ana represent madem na mayouth pia. Yani that's it, by the way. For me that is talking about issues that concern the youth, especially the girl child. So advice kwanza generally to the youth, by the way, patience pays, by the way. Na ujue before hizi vitu zote, all the glitter and the glamour, before ifike, lazima ukuwe umeenda shamba. Not literally kwenda kwa shamba, lakini your hands must get dirty. Lazima upitie hustle. But then lazima upitie hustle mob ndio ufike mahali penye uko. So ukifanya hustle, u feel like this is not what I wanted to do in life, pursue it, do it. Alafu hii yenye unafanya saizi probably financially ndio itakusponsor uget kwa hiyo dream yako yenye unataka. Kama ni chuo unataka kwenda, fanya hiyo hustle yenye unataka kufanya saizi na utafikia hiyo dream. But usikae home useme, "Ah, mi sitaki hiyo hustle." Mi usichague job, by the way. Fanya job yenye inakaa. Mi zile hustle zenye nilipiga before nikuwe radio presenter zilikuwa mob sana, ni vile siwezi sema zingine, but hizo hustle zilikuwa kibao mazi. Ulikuwa tu unaamka hivi morning unajiambia, "Kai, yani God anatakaje na mimi?" But at the end of the day, give God your faith and he will deliver it to you. So just hustle, do your thing na utafika mahali unataka, msee. Alafu always remember to pray. Hiyo kitu wase udoubt sana God, una feel like hataki kuni bless, ana bless watu wengine, but time yako ikikaa, msee, wewe ndo utakuwa ule msee, wewe ndo utakuwa ukishine. Alafu pia when you get there, kuna kitu inaitwa peer pressure. Hii kitu tulianzaga kuambiwa nikiwa class 8, nikiwa form 1, but nimekam kurealize peer pressure. Saa hizi unaona mahali penye niko, people expect QT hafai kupanda mat, QT hafai kukula kwa hii restaurant, QT hafai kutembea hivi, QT hafai kuvaa hivi, QT hafai kufanya hivi. Listen and listen carefully. Whatever it is that you do, let them talk. They'll talk, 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 usiku watalala. Unajua hakuna mtu anakulipia rent mahali penye uko, hakuna mtu anakufeed, hakuna mtu anakufinance. So saizi nikianza kujipatia hizo pressure ati wewe unafaa kuwa nikidrive saizi, mimi ni radio presenter, wewe unafaa nikidu, kuna goals zenye niko nazo before nifikie hizo vitu zote zenye napata pressure from. So don't succumb to peer pressure. Usikuwe na hiyo pressure, enda na pace yako. Kila mtu na pace yake. Kuna mwenye aliharakisha akafika huko mbele akajikwaa na kufika mahali alikuwa anaenda. So just go with your pace, take care of yourself, take care of your mental health maze. Hapo ndio tunaendaga into depression. Napata stress ati watu wana expect something from me, alafu unaenda into depression. Unajua ukienda depression utadedi peke yako, hakuna mtu atajali. Watu watasemaga QT alikuwaga tu radio presenter wa Radio Citizen, hiyo story ishe hivyo. They'll celebrate you for one day. 10 years to come, no one will remember you. So just take care of yourself, build your legacy and be patient. Wait for God, because God atakufikisha place unataka kukua. Alafu in general tu, girl child representative, wacha niongee na madem. Saizi kumekuwa na hizi cases mob sana za rape, za madem kupata ball. Let me tell you something. Saizi mali uko, weka girl child au need, you don't need to have sex with anyone to prove anything. Ati ndio upate job ama ujiprove your worth kwa boy. Boy anakukatia, anakuambia hiyo ndio kitu ita. Don't do that. You are worth it. You're beautiful the way you are. Girl child, ma girl child wote huko nje, you're just beautiful and you're worth it. Hizo vitu zingine zitakam baadaye. Soma saizi, fanya job, build your career, build your education, take care of your parents. Hizi vitu zingine imagine zitakam. So story ya boy child ati anakupea pressure, anataka ufanye nini, ufanye nini, don't succumb to that. Just take your time in everything. This is QT, the girl child representative, And this is my story. Big up Brent Focus. By the way, wewe ni mnoma sana photography. Wacha niwaambie huyu msee ni mnoma photography. If you have a photo shoot or you're shooting anything, na si chochi by the way. Si ati juu ati yeye ndo by that alinifanyia, I think amenifanyia twice. Na hiyo tulipatana naye place ingine. But huyu msee ni mnoma tena sana. Kazi safi Brent, God bless the work of your hands. Q T the Girl Child Representative, tupatane kwenye Radio Citizen Radio number hiyo ndio radio number 1, 10 a.m. to 1 p.m. tukichapa hapo reggae kama kawaida.